Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Countdown, Mr. Countdown, Nahreel, my brother.
Yes. What do you do?
Eh bana, asante sana kwa kuja man. Uko fresh?
Nashukuru sana. Niko poa, niko poa.
Producer mkali town. Producer ambaye ana deserve tuzo zake. And by the way, umetengeneza hits ngapi mwaka 2015?
Nakumbuka kuna mtu mmoja ndo alinikumbusha, hata mimi mwenyewe nilisahau, lakini takribani nyimbo 16.
Nyimbo 16 ambazo ni hits 2015.
Yes, nimetengeneza ni hiti zote na 15.
E bwana, sikujua kuhusu hiyo. Kweli, I didn't know.
Yes, it's a big time. Hata mimi sikujua mpaka ilipopostiwa kwenye blog moja. Waliweka maproducer waliotengeneza nyimbo. Of course pia alisahau moja.
Alisahau moja.
Alisahau moja, lakini yeah, let's say 17 kwa sababu alisahau moja. Kwa hiyo
17 au 16?
sasa kwa sababu alisahau moja kuiweka hapo, lakini sasa ndio nakwambia sasa ni 17.
E bwana. Lakini inakupa pesa ambayo unastahili because tunafanya hivi kupata mkwanja.
True. Mimi nimetokea kwenye background moja ambayo ya miba kidogo, yani njia ya miba. Na kwa sababu nilipitia hiyo, kwa sababu nilikuwa najua ninapoenda. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa sichaji hivyo kihivyo, nyingine huenda nilitoa bure. Lakini kwa lengo tu la kutengeneza hela mbele. Kweli muziki unalipa, na mimi kama producer umenilipa kwa njia nyingi, kwa wasanii kunilipa studio, kwa kazi ninazopata off the studio. Na mwaka 2015 nilihusika kwenye Coke Studio, nililipwa hela nzuri, nilipata few adverts, radio adverts za makampuni tofauti. Kwa hiyo as producer nimenufaika sana mwaka 2015
Kuliko miaka mingine yote.
kuliko miaka mingine yote, si utani.
Na katika miaka mingine iliyopita umewahi kutengeneza hits nyingi kama mwaka 2015?
No. Nadhani mwaka 2014 nilitengeneza hit, lakini hazikufika 16. Zilikuwa nyingi, let's say 8 au 9 there. Kwa hiyo mwaka 2015 ni mwaka ambao nilitengeneza hit nyingi sana. Na hiyo ilitokana na kwamba nakumbuka mwaka 2014 nilipata sijui nini mwamko tu fulani wa kusema ngoja niongeze juhudi, bidii, nikaweka ile juhudi niliyoiweka ndio hii yote unaoiona. Yeah.
I say.
Yeah.
Okay, fine. Kati ya wasanii wakubwa na wachanga, wapi wanalipa sana?
Of course, kiukweli sitaongopa, ni wasanii wachanga wanalipa kwa sababu wanakuwa in need, wanakuwa wanahitaji kile kitu, wana kiu na kile kitu, kwa hiyo watafanya chochote wanachotaka. Lakini sometime wasanii wakubwa inakuwa ni wazito wazito, kwa sababu sometime wana feel kwamba pia brand yao inachangia na wewe kukua. Kwa hiyo mnakuta sometime mnaweza mkagombana, mkakwaruzana kwaruzana kidogo sana, Nahreel bwana, si unajua mi fulani inabidi tufanye hivi ili kila mtu anapata, win-win situation. Lakini mi sikutolerate sana hiyo, sikuendekeza sana hiyo tabia, kwa sababu mimi nimetaka kuwa producer ili nitengeneze pesa, na sio kutengeneza pesa tu, lakini pia kutengeneza mziki wetu ufike pale unapotakiwa ufike. Lakini pesa ni kitu ambacho ndo mimi naishi kwa sababu ya pesa. I have a big family, I have a house na studio ya kuiendesha. Kwa hiyo bila kulipa nadhani sitaweza kuendesha hivyo vitu.
Imeshatokea msanii mkubwa amekuja kwako akasema bana, mimi wewe unajua bana, mimi nani nani tufanye, afu ukamkatalia?
Yes. Sitataka ku wengi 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 wasanii, hata kuna msanii rapper mmoja kutoka Kenya, sikupendelea kumtaja jina lake, lakini alikuja studio akaniambia, Nahreel, nataka nitengeneze kazi. Mimi nikamwambia, karibu, njoo piga midundo. Tukapiga midundo, piga midundo, fresh. Sasa tunafika bwana, sasa namwambia sasa, si unajua mimi ninavyofanya kazi, this is how. Akamwambia bwana Nahreel, sikuambiwa, si sikujua, lakini nikamwambia this is my business. Akaniambia basi Nahreel, naomba hizo beat tulizotengeneza nende nazo Kenya, then nikifika Kenya kule nitakutumia pesa. Mimi nikamwambia sijawahi kufanya hivyo na siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tukaongea kidogo, akaondoka na mpaka leo hajawahi kurudi. Ni msanii mkubwa tu wa Kenya, ni rapper kabisa, MC wa nguvu.
Eba. I say. E bwana.
Yes, hakuwa hata na senti 5 ya kulipa.
Kulipia kitu chochote. Aliniambia tu nikifika Kenya nitakulipa. Kwa sasa mimi siwezi nikamwamini mtu tena, nikamwambia mimi iache, if you want it, it's there, I will keep it for you. Yeah.
Do. Na hapa Tanzania ni kama wangapi?
Hapa pia wapo Tanzania kidogo wasanii wetu sometime, unajua nachukiaga kuongea hivyo, lakini maproducer wengi hawapati thamani kama tuseme studio haipati thamani kama ofisi nyingine za kazi. Kwa hiyo maproducer sisi inaonekana labda, kwa mfano mimi nikisema, kwa mfano nikisema milioni 1 track, mtu anaona kama ni nyingi sana kwa production. Tena msanii mkubwa anaona, ah, mimi nitakupa milioni 1 bana Nahreel. Si unajua si tunafanya. Kwa hiyo hizo mimi nazipataga sana kila siku na zinanishangaza sana, kwa nini mtu hawezi kuthamini kazi yake kwa hela ndogo kama hiyo. Milioni 1 is nothing Tanzania, na ukiangalia sisi tunawapa 100% royalties wasanii, nikimaanisha tunawapa haki yote. Anapotoka na ile nyimbo pale studio, anaweza akafanya nao chochote,
Akaiuza kama ringtone.
Vyovyote bila mimi kunufaika. Kwa hiyo 1 million is nothing hiyo, lakini nimetaja tu kama mfano. Kwa hiyo hiyo nimekutana nao sana. Na mara nyingine of course tuna njaa, tunataka hela, lakini kwa miaka ya nyuma kidogo nilikuwa naweza kunegotiate, lakini sasa hivi si allow kabisa kunegotiate.
Mtu anatakiwa afikie pesa ambayo
Yes, nikitaja hiyo price, either you take it, you leave it.
Nimeambiwa, nimesikia nje nje ni 1.5, urekodi bila 1.5.
Inategemea of course, lakini price inakuwaga 1.5 2M, inategemea na ile kazi unaotaka. Kuna wengine wanakujaga na beat zao, wanataka only vocal. Kuna wengine wanataka kufanyia tu mastering and mixing. Kuna wengine anakuja hana hata idea what you are building everything. Kwa hiyo utamchaji kwenye creativity, utamchaji sasa kutengeneza ile beat, utamchaji pia uandishi, utamchaji sasa pia kuingizaji vocal, mastering and mixing. Kwa hiyo inategemea na kazi. Kwa hiyo mimi my studio haimnaga fixed price. Kuna price tu tofauti tofauti, inategemea na kazi.
Lakini price ya msanii amekuja, wewe unamtengenezea beat, unaiunda kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Beat yenyewe ni shilingi ngapi?
Beat kama beat, mimi sichaji beat kama beat, kwa sababu nikisema nichaji kama beat kama beat, kila mtu atakuja atachukua beat ataenda kuifanyia anachotaka. Nalinda sana reputation yangu. Kwa hiyo siuzi beat tu unless namuuzia mtu namjua, labda msanii established, labda let's say Y au na msanii ambaye kweli najua hawezi kuchezea ile kazi yangu. Lakini msanii tu ambaye anakuja anataka beat, nitamwambia ukitaka hii beat lazima ufanye hapa kwangu. Kwa hiyo jipange, ulipie full session, full complete package ili uweze kupata hii beat, ili niweze kulinda ile beat iende vizuri.
I say.
Yes.
Ah, that's nice, man.
Yeah, thanks.
Hivi lakini producer waga mna urafiki, mna ukaribu, mnakutana, mna have good times. You know?
Yeah. Tena producer, nakumbuka juzi kuna producer alikuja akakaa ni dogo fulani anaitwa Tafa, alitokea UK, ni Mtanzania. Lakini alikuja pale, he has good stuff, new stuff. Kwa hiyo nikamwambia njoo na mimi nione anacho ambacho anacho. Kwa hiyo akaja, lakini hata sijamuuliza jina, lakini the way tulivyokuwa tumebond, mtu angekuja angesema majamaa labda wanajuana for years. Later baadaye nikamuuliza, hivi unaitwa nani? Umeona, yeye kwa hiyo tulikuwa tumebond kwa sababu tu ya muziki. Kwa hiyo yeah, maproducer tuna bond yetu ni muziki. Kwa hiyo tunapokutana
Like kama yani I mean Nahreel anaweza akaenda kwa Tudi Thomas au akaenda kwa Mason Selector ama
Kabisa. Kabisa, yeah. Of course mara nyingi mara kwa mara itokee, lakini mimi nimetokea kukaa na Tudi wakati tunatengeneza Don't bother, vocal ya A.K.A iliingiziwa THT. Kwa hiyo tulikaa pale na Tudi, Nana alifanya mixing ye Tudi, lakini kila kitu kilifanyika the industry. Kwa hiyo nimekaa na Tudi, nimesha kukaa na Dunga, nimesha kukaa na Hami B, Ima the Boy, sometime pale THT, sometime. Kwa hiyo of course na bond na maproducer. Hata hivyo sometime tunakuwa tunataka labda samples, plugin kutoka kwa producer fulani fulani. Kwa hiyo utampigia, nishakaa na Mswaki. Yes, kwa hiyo nadhani mimi nina connection nzuri tu na maproducer.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sisi tunakujua sana Nahreel na Real na Vikenzo na Vikenzo.
Yes.
Ila mi background yako sijui hata sifuri.
Kweli?
Najua ulienda India tu kwenda kusoma na nini, lakini nataka ulizaliwa Tanzania.
Yes. Yeah, Dar es Salaam.
Da.
Aga Khan.
Aga Khan Hospital.
Yes. Nimezaliwa hapa, hiyo nitaja hadi mwaka, ni tarehe 12 mwezi wa 12.
Mwaka gani birthday? Hadi mwaka
1989.
1989, okay.
Yes.
Sawa.
So nilizaliwa hapa Dar na familia ya Kisabato, familia fulani ina udini kidogo. Babangu aka later on babangu akaninunulia kinanda. Nilikuwa nasoma St Mary's hapo high school.
Okay.
Babangu akanunulia kinanda, akanitafutia na mwalimu. Lakini lengo lilikuwa nipige kinanda kanisani. Ni mtu fulani anapiga vinanda kanisani, lakini mi baadaye ndio nikawa navutiwa sana na muziki ambayo iko around naisikia, nikasema si napenda kutengeneza muziki kama hii. Nikakutana na bwana mmoja mtaani anaitwa Jacob. Yeye alikuwa panajua hizi kutumia hizi software za muziki. Kwa hiyo akawa anakuja pale nyumbani, mimi napiga kinanda, yeye anachora stuff on those software. Kwa hiyo ile bond yetu ilikuwa inatoa kitu kizuri. Sasa mimi nikaona, kwa nini mimi nisijifunze? Ladha ni niwe namuita tu kila siku. Nikaanza kufanya tu ile exercise tu nyumbani kila siku, nakaa kwenye kompyuta nagonga, then ikaenda hivyo, nikawa nacheza midundo. Street ikajua. Habari zikaanza kutambaa. Kuna dogo fulani, dogo fulani, dogo fulani, dogo fulani. Then later on, before sasa sijaenda India, ilikuwa mwaka 2008, nikaenda studio moja kama kawa. Ndo makochara alikuwa ametoka hapo, ameenda MJ, kwa hiyo studio iko haina producer, nikaenda. Nilikuwa mdogo sana, miaka kama 17.
Bwana, mwaka gani yuko?
Long time, hiyo 2007. 2007. So hapo ndio nilivyoenda nikakutana na mtu mmoja anaitwa Jisolo, akaniambia karibu tengeneza midundo, nikatengeneza mdundo. Mdundo akaanza, tengeneza mdundo hivi. Akawa anaita sawa wasanii wakubwa, akamuita Joe. Ndio track ya Joh Makini ikatoka hapo, ni aje ni vipi. Ndio nilikuwa nime beat kama ya pili ya tatu kutengeneza kwenye studio, ndio ilikuwa ni aje ni vipi.
Bwana, una miaka 17.
Yeah. Ni aje ni vipi ikatoka. Kwa hiyo akaja mtu anaitwa Kala, akatoa ile Tanzania Tanzania na ile Nyerere angekwepo ingekuwaje, alimba na Kaya.
Ah, yeah, nakumbuka. Yeah.
Ikatoka Roma, nyimbo ya Tanzania ikatoka Izobi. Kwa hiyo msanii kama Roma ametokea kwenye midundo yangu, Izobi kama msanii kutoka kwenye midundo yangu, Nikki wa Pili kaanza kuchana mchana, yani rekodi yake ya kwanza ni Niaje ni Vipi, ile mimi sio mtoto wa mama nimepita zangu shida. Kwa hiyo that was long time. Then nikaenda India. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshatengeneza bond na wasanii fulani, we are in contact. Nilivyokuwa kwa India nikawa natuma beats sasa.
Okay.
Nakumbuka 2010 nilituma Steam Zimelipiwa, beat ya Steam Zimelipiwa ikashinda Best Hip Hop Song of the Year 2010 KTMA. Nilimtumia Niki kiujamaa, nikamtumia hizo B Ongea na Mshua Rizzy One ile. Ongea na Mshua. Yeah, nikamtumia Bonta, kila kitu Nyerere and many more, few few hapo. Then baada 3 years studying in India, India nilisomea computer science. Yeah, kusomea mziki. Kwa hiyo mziki ilikuwa ni talent tu, nilikuwa naendelea ku. Kwa hiyo nikarudi 2011 da, nikaenda Arusha kidogo, nikakaa kwenye some few companies, manake I was confused and I was young, nilikuwa sisemi, sijui kama nitakuwa producer au there is another life after this music thing. Unaelewa?
Ulichosomea kilikupa ajira ya nini?
Nilikuwa reservation manager.
Kwa Kiswahili, I mean, ulikuwa unashughulika na
Yani kwa mfano unakaa ofisini, any maki mimi nilikuwa ni mtaalamu sana kwenye mambo ya kompyuta, kwa hiyo anything, nilikuwa ni tourism company. Kwa hiyo anything ambao unatakiwa uwabook wazungu, labda wanaenda wapi huko, sio wanafanya nini, kila mtu. Kwa hiyo mimi ndo I was there making sure every information is right, is supposed to be the way, unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa na make sure tu kila kitu kiko sawa, mtu anakuja siku fulani, anaenda siku fulani. Yeah, so that was my work. Lakini mimi nilikuwa sihusiki sana kwenye kufanya kwa sababu I was just a manager, so nilikuwa na supervise tu.
Okay.
So nilifanya hiyo kwa muda mchache, then I used to make beats in the office.
Meneja yuko kwenye kompyuta.
Kwa hiyo nikikuwa kwenye free time nachukua hivi natengeneza midundo. Sasa nikawa naona hii kitu inayotokea inamaanisha kitu.
Nikasema kwa nini si focus kwenye muziki? Kwa hiyo 2011 hiyo hiyo nikawa nimekuja Dar, nikawa kwenye studio moja inaitwa Hometown, iko nyuma ya Ubungo Plaza.
Okay.
Ndo hapo pia tukawa tunaendelea na hizi mambo ya muziki, tukatoa nyimbo nyingi, I See Me, Gere, nyimbo nyingi.
2000 na ngapi?
Hiyo ni 2013.
Sio 13 kweli?
Lakini 2014 nilivyorudi 12 ndio nilikuwa bado hapo Hometown. Enzi hizo tuko na Power One, tuko tunatengeneza ngoma zetu hapo. Then 13 hizo zikatokea Gere, I See Me and many more more stuff. Kuingia mwaka 2014 nikaenda kwa Switch kwa Quick Rocka, lakini pale pia nilikaa muda mchache. Then 2014 mwezi wa 8 nikafungua studio yangu The Industry.
Kote huko ulikopita ulikuwa una wazo kuja kuwa na studio yako au ulikuwa unataka kuajiriwa?
Yes. Mi nimefanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwanza sijui hata wewe utaamini. Hizi track zote nilizokutajia za kwanza sijawahi kuzitengenezea in a studio, in a proper, kasoro zile za kama kawa zile kabla sijaenda India. Lakini hizi nyingine zote nilikuwa natengeneza tu na viufa fulani. Yaani viufa vidogo. Kwa hiyo my dream was to have a studio one day. Kwa hiyo nilipata shida kwanza kufanya kazi sana kwenye studio za watu kwa sababu ya time. Nakumbuka Hometown nilipewa tu only 4 hours a day kwa siku, lakini in that 4 hours tuliweza kufanya vitu vikubwa, tengeneza track nyingi sana.
Kwa siku.
Kwa hiyo nilikuwa na wish na mimi niwe na studio yangu ili niweze.
Hizo saa 4 ambazo unapewa ni dakika kama 480.
Yes.
Ni ndani ya time gani ya siku? Ni usiku ama mchana?
Ni kuanzia saa 10, saa 10, 11, 12, saa 1.
Jioni.
Done, yes.
I say. Walikuwa wanakupa hivyo kwa sababu gani? Walikuwa studio kwa
Kwa sababu kulikuwa kuna maproducer wa tatu hivi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapangiwa muda wake. Kwa hiyo mimi nikapangiwa muda huo. So siku judge anything, it was okay for me. Kwa hiyo nikawa naenda tu.
Okay.
Yes.
I say. Hiyo safi sana.
Yeah.
Tukirudi kwenye familia yako, Mshua alikuwa anafanya kazi gani?
Yeah. Mimi msho wangu ni anahusika na mambo ya cotton.
Pamba.
Cotton, pamba.
Okay.
Na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana until today.
Ni mkulima au mfanya biashara?
Sio ni mfanya biashara. Yeye ni ananunua pamba afu anaiuza kwa foreign countries.
Ah, ni mwenyeji wa wapi mzee?
Ni toka Musoma.
Musoma.
Wangu ni Mzanaki, na mimi ni Mzanaki.
Maza?
Maza ni Mbondei, Tanga.
Tanga.
Yes.
Okay, lakini nyinyi maisha yenu yote mmeishi Dar.
Yes, mimi sijawahi kwenda kwetu, sijawahi hata kwenda kwa mama au kwa baba.
Kwa nini?
Ni da, lakini familia yangu wote wameenda. Nadhani tu ni interest, yani zamani mimi nilikuwa siongei, yani nilikuwa mpole sana, yani mpole tu, nilikuwa hata siwezi kuongea. Just hivyo na interest zangu nilikuwa napenda tu kuchill, kusikiza tu muziki, kucheza kikapu. Hivyo yani nilikuwa mtu curious, napenda kujua jua vitu. Kwa hiyo nadhani babangu alijua labda mbeleni huko atakuja kunipeleka, lakini labda kukaa kaa mbali pia, kwa sababu mimi nilivyorudi tu kutoka shule from India sikukaa nyumbani sana, nikaa like one month nikaenda kujitegemea. I was 19, 20. Mimi naweza kujitegemea na miaka 20. Yeah.
Ukaenda mwenyewe A-Town.
Nikaenda tu mwenyewe. Kwa hiyo nadhani nilianza A-Town kwa sababu ya kazi, lakini then nikaja hapa Dar.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na kwa katika studio zote ambazo ulipita, kwa Quick Rocka ulivyoondoka ndio ilileta maneno.
Yes. Yes, it was bad.
Ilikuwa issue.
Yes.
Lakini kiukweli uliondoka vizuri.
Sasa sijui niwekeje kwa sababu mimi na Quick Rocka hatujawahi kugombana na nilishasema hii kwenye media. Wakati niko kwa Quick Rocka I was not official pale kwamba mimi ni mfanyakazi wa chini ya uongozi wa Switch. Quick Rocka wakati natoka Hometown tulikutana naye, nakumbuka Samaki Samaki akaniambia, "Ah, njoo studio. Njoo man, studio yangu iko tu pale fresh." Kwa hiyo mimi nikawa naenda kwa sababu kazi zilikuwa zinaendelea nyingi, watu wana demand nifanye kazi. Kwa hiyo nikasema why not? Kuna studio pale, ngoja nikafanyie kazi zangu pale. Nakumbuka Quick Rocka one day aka post akasema Nahreel is official producer. Lakini sasa mimi naelewa hustle za mchizi nini. Kwa hiyo nikasema, ah, it's okay. It's okay for the studio, it's okay. For now hata watu wakijua mimi niko chini hapa, yani so issue. Lakini Nilimwambia mipango yangu, nilimwambia mimi sasa hivi ndio niko kwenye harakati za kutengeneza my studio. Kwa hiyo alikuwa anajua. Kwa hiyo ilipofika wakati tu mimi nikaendelea na mambo yangu. Sasa kile kitendo ndo Quick akasema, akamind, akukichukulia vizuri, akasema Nahreel ameondoka hapa bila kuaga. But huenda nilifanya vibaya, lakini mimi sioni kama nilifanya vibaya kama nisikuwa mwajiriwa pale. It was just kisela kishikaji.
Lakini ilivyofika siku ya kuondoka ulimwambia?
Of course nilimwambia tu soon mimi my studio yangu itakamilika, na mimi sio kwamba ilibidi nisije kumwaga au kuja kumwambia kwamba sasa hivi bwana mimi nitakuwa huku. Nilikuwa naendelea pale kuja kuja 2 time, 3 time, few time. Lakini baadaye sasa alivyosikia niko na studio akasema Nahreel ameondoka bila kuniaga. Lakini of course mimi ningeendelea kuja kwa switch. Hata kama na studio yangu ningeendelea tu kuja pale napita siku mbili tatu. Sikuona kwamba eti niage eti naenda kwenye studio yangu, kwa sababu pale nilikuwa nafanya tu kazi kishikaji. Kwa hiyo hata kama ningekuwa na studio yangu mimi ningeendelea tu kuja kwa switch, kuja siku mbili unapita hivi na hivi unafanya hivi hivi tatu.
Na mliwahi kusign kufanya kazi pamoja?
Na. There was no paperwork.
Alikuwa anakulipa per month?
No. Yaani hata hatujawahi kukaa kuongea kusema sasa Quick, hii ndio ufanyaji wetu wa kazi, labda tutachaji hivi. Labda tu sign mimi ni producer wako kwa muda gani. There was no such stuff. Hakukuwa na hiyo mambo.
Lakini aliwahi kukulipa?
Hajawahi kunilipa hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Ile ilitengeneza headlines mwaka jana, mwaka juzi ilikuwa unajua, ikaonekana kama ni beef.
Yeah.
Pia hamuongei.
Yes.
Sijui nini kinaendelea sasa hivi.
Sasa hivi tunaongea, tunasalimiana vizuri. Kwa sababu unajua labda alikuwa na hasira kali na sisi ni binadamu. Of course sometime unaweza ukatua ukashumu kwa nini Nahreel amenifanyia hivi. Lakini kwa hiyo mimi nilisubiri cool down na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunasalimiana, we cool yani, hamna tatizo kabisa.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuanza kuwa na studio yako, ulikuwa unachaji shilingi ngapi kwa ngoma?
Yeah.
Wakati huo unaunga unga yani.
Mimi nimechaji hela nyingi tofauti, 200,000, 500,000, 800,000 mpaka inafika milioni. Umeona? Kwa hiyo nilianza according to na mimi nilivyoona naenda wapi. Na kwa sababu nilitaka nitengeneze recognition, watu wajue kazi yangu ikoje, ili ndo niweze kuwachaji vizuri, kuwapiga vizuri. Kwa hiyo nilianza from free. Nadhani mwaka wakati niko kama kawa sikuwa na charge anything. Labda studio ndio walikuwa wanalipia watu, lakini mimi nilikuwa tu for free because I wanted people to recognize me. Then later on ikapanda hivyo 200,000, nakula ila mdundo 3, 5, 8 mpaka imefika milioni.
Because nilisikia wasanii wa Bongo Flava waga hawaweki pesa kwenye audio.
Ni kweli, yani mimi nimekutana nayo sana. Nimekutana na hizo sana na sipendi kuwataja kimajina, lakini mimi ningependa kutoa kama like advice kwamba wasanii we have to invest. We have to, so kuinvest tu, lakini lazima tuthamini kazi, kwa sababu mziki unaanzia studio ya mziki pale. Mziki wa msanii unaanzia pale kwenye ngazi ya kuproduce, na pale ndo everything. Hii ndo ita determine how much money you're gonna get out of this music, how big you're gonna be, na ule mziki unatengeneza, kwa sababu ile ngazi lazima tuiheshimu, ngazi yetu sisi.
Okay.
Yeah.
Na kwa mfano msimamo wako kwamba bana mimi nafanya kazi pamoja kwamba mimi ni Nahreel, wewe ni mtu fulani umekuja una jina lako, you have to pay, lazima unilipe mimi.
Yes.
Hiyo imesababisha upate idadi ndogo ya wateja wasanii wakubwa.
Yes, mimi nimekuwa very nadili na cycle ndogo sana. Kama unavyoona cycle yangu sio kubwa, ni kwa sababu watu either walifeel kwamba nikienda kwa pale kwa Nahreel bwana nitachajiwa hela kubwa, au basi tu pale kwa Nahreel bwana kuna vitu fulani hivi ninaviogopa, unaelewa. Lakini mimi studio ni biashara na mziki ndiyo biashara yangu. Kwa hiyo mtu anapokuja studio mimi nataka nilipe ili niweze kufanya ile kazi. Sasa hivi ofisi yangu is big a bit. Ina sound engineer, ina mtu anayefanya mixing, kuna mtu anapiga instrument yuko pale. Kwa hiyo au wote, unaona zote hizo ni ajira.
Zote hizo ni ajira.
Kwa hiyo hao wote wanalipwa. Kwa hiyo sasa hivi mtu yote atakayekuja studio pale inabidi ajue kwamba anaenda Kufanya kazi, anaenda kupay for service. Kwa hiyo that's it. Lakini of course zamani sikuwa nafanya hivyo, lakini sasa hivi tumefikia kwenye hiyo hatua. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na labda unaweza ukasema, ah, okay fine, kuchaji kwangu kumepunguza wateja wakubwa, wasanii wakubwa. Let's say kwa mwezi nilikuwa napata watu fulani wananipigia tutengeneze ngoma.
Yes. Yes.
Yaani labda
Okay. Hiyo haikuwa biggest worry. Sikuona kama ni hofu kwa sababu nilikuwa na plan kubwa ya kufanya my studio iwe record label. Nikisema record label ni kwamba I make artist, natengeneza wasanii, kuwasign na kutembea nao sasa mpaka pale tutapoona ni sahihi. Kwa hiyo ili sasa kutosubiri wale wasanii ambao wanakuja studio na kunilipa mimi, kuwasubiria zile hela zao, na mimi kuliko kutengeneza watu na kutengeneza hela. Kwa hiyo sasa hivi the industry is officially a record label na tumesign wasanii wawili so far. Sasa hivi mmoja tumeshaanza kumtambulisha, anaitwa Rosa, she's a female MC. Mwingine anaitwa Wildad, mtamsikia. Na leo pia kuna msanii ambaye tuko kwenye mazungumzo naye tunamsign. Na vile vile nimeona niende kwenye kusign watu fresh kuliko kudili na watu ambao tayari established, ili tuanze from nothing kabisa. Tunajenga from branding everything mpaka kufikia pale hatua nzuri. Kwa hiyo hiyo itanisaidia mimi kutosubiri sasa msanii aje kunilipa ndo mimi niweze kunufaika. Kwa hiyo nitatengeneza mazingira ya hela mapema.
Kwa mzunguko wa wasanii wakubwa ambao unafanya nao kazi ni mdogo sana.
Yes. Yes. Sure, tunajua Vanessa, Weusi, AY, Diamond, nani mwingine?
Vanessa Mdee, Navy Kenzo, Joh Makini na wewe AY, Diamond,
Jux.
Jux, Jinako.
Yes. Jinako Nikki wa Pili. So you can see cycle ndogo.
Okay.
Yeah.
Na unapata maombi ya wasanii wangapi wachanga ambao wanakuja labda every month, labda say
Wengi, wengi sana, wengi sana.
kwa mwezi unaweza uka
Wengi, kwa sababu ilinifanya mpaka simu yangu ile niibadilishe iwe simu ya ofisi ili nipate msaada kidogo wa kusaidiwa na kujua kwa sababu sipendi mimi kumwambia mtu hebu piga baadaye au hebu subiria kidogo, hebu nipigie mwezi ujao. Kwa hiyo niliipa ofisi yangu inisaidie kuhandle hao watu wote. Kwa hiyo kila mtu anahudumiwa. Kwa hiyo yule mwenye talent tutamhudumia. Kuna wasanii kweli wengine wana talent sana, na msanii mmoja ambaye naenda kumsaini pia ambaye hana talent na hana hata hela ya kulipia studio, lakini ana talent.
Ya kulipia.
Kwa hiyo hii ni sababu ya pili hata mimi kuanzisha ile collab, ni pia kusaidia watu ambao wana vipaji pale ninapoweza kuwasaidia kuliko tu kutangaza tu bei kila siku, bwana mimi nachajisha kitu fulani hivi. So ni mwaka 2015 nimekutana na wasanii wengi sana wachanga ambao wanajua, ambao nilishindwa kuwasaidia kwa sababu hawana cha kulipia studio. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli msanii mwenye talent sitamwacha.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na huwa kikawaida unaweza kupata wasanii si chini ya wangapi wachanga kwa mwezi?
Oh. 10, 20, 15. Yaani sidhani hata mimi hizo namba ninazo, lakini ni wengi kwa sababu kuna wengine wanatoka Facebook wanatuma message kwenye Facebook, wengine simu, wengine DM Instagram. Kila siku inabidi kwanza ukae hata masaa matatu nini uanze kuwajibu mmoja mmoja. Ni wengi sana.
Okay.
Lakini sasa sio wote ambao wanauelewa wa muziki, wengine tu ni wanapenda kuwa wanamuziki. Kwa hiyo sometimes tuna take time kuwajibu, kuwajua wewe ni nani, au njoo studio ili kumwangalia huyu anataka nini.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi kuhusiana na studio yako wakati unaanza kuitengeneza? Yaani jinsi ambavyo ulikuwa unajichanga kidogo kidogo.
Nilikuwa kwanza na vision. Unajua industry ilianzia sehemu ndogo sana. Unajua ulikuja siku tena pale sasa sehemu ndogo ni sitting room yangu, yani nilibadilisha kuwa studio.
Nakumbuka. Sebleni pa.
Sebuleni. Ndio industry ikaanzia hapo, kwa sababu mimi sikutaka kusubiri. Sikutaka kusubiri sehemu kubwa, kwa sababu hela ndo hizi hizi ambazo nimejenga leo studio, ndo hizi zimetoka kwenye muziki. Kwa hiyo nilianza kuwa na vision. Nilipoanza kuwa na ile studio kwanza nilijua I need more space kidogo, nafasi kubwa. Kwa hiyo nikasema studio nitakayoitengeneza lazima iwe na nafasi na vile vile comfortability, yani sijui niwekeje kwa Kiswahili, unasema ni Kiswahili comfort,
Yaani uwe na uhuru.
uwepesi, uhuru.
I mean comfortability, yani uhuru.
Kwa hiyo uhuru. Kwa hiyo studio yangu ya sasa hivi nimeweka katika Very comfort zone. Kwanza niliona vitu vingi ambavyo vinaweza vikamkata mtu vibe akiwa studio. Kwa mfano, kuna mechi ya mpira, labda mtu mshabiki wa mpira, sisi ni mashabiki wa mpira. Kuna mechi leo kwa hiyo, lakini muda huo tunarekodi. I mean, tunabidi tutoke pale studio, labda tuende kuchekia mechi sehemu nyingine, afu turudi, vibe inatoka kuliko mechi iendelee huku tunaendelea kurekodi. Kwa hiyo nikasema nitahakikisha service kama hizi zipo in my studio. Nitaweka lounge, nitaweka kitchen, nitaweka sehemu ambayo mtu anaweza akalala, akaoga, akapumzika kwenye balcony, akavuta sigara kwa uhuru, sio kuwasumbua wengine. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nilikuwa nataka niviweke ili kumpa msanii comfort zone. Iwe there is no excuse ya kusema, "Ah, ngoja niende nyumbani nitarudi, ngoja nikaoge." You can shower. Unaelewa? Ngoja tupike, sijui nikachukua chakula, you can cook kwenye the industry. Ah, ngoja nilale, you can sleep. Unaona, kwa hiyo hii studio yangu ina hivyo vitu vyote sasa hivi. Nilianza kuvifikiria hivyo, kwa hiyo nikapatengeneza, tukajenga kagorofa fulani chini and up. Juu nimeweka studio, chini ndo kuna lounge fulani ambayo hivyo vitu vyote vitakuwa vinafanyika hapo: kulala, kitchen, kuoga, kuangalia movie, TV.
Safi.
Kuna balcony, kuna smoking zone.
Eh, bwana.
Yes.
Watoto kuja kulala hapo. Umefukuzwa kwenye kodi. Mwanangu Nahreel, mimi nataka kurekodi.
Lakini ni for the clients tu. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anaingia mkataba na studio ndio anapata hizo service, sio mtu yoyote tu, yeah.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.